Big thing, big time tena kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Karibu sana Mr. Storyteller behind the MIC kwa maana ya mic. Cha kufanya tu kama haujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza button nyekundu iliyoko pembeni hapo, lakini pia kuna alama kengele, so cha msingi kabisa ni kwenda kuigusa kwa ajili ya kuweka notification on kwa kila story ambayo itakayokuwa inapanda humu, basi utaipata kwa wakati kabisa. Kwenye swala zima la mavazi, wengi huwa wana complicate sana, asikwambie mtu babu. Mastaa wengi huangaliwa sana, hususan ilikija swala zima la uvaaji. So akikosea tu kidogo kwenye uvaaji, basi kila kitu kinaharibika. Nakumbuka kipindi Idris Sultan alivyokwenda nchini Marekani juzi kati hivi, watu walidisi sana kwamba toka mchizi amefika nchini Marekani na picha ambazo zinasambaa zinamuonesha amevaa nguo moja tu, kitu ambacho kilifanya raia wahoji sana kwamba inakuwaje jamaa toka ameenda Marekani tunamuona na nguo moja tu, ina maana hakubeba nguo kabisa. Noma sana. So kitu ambacho kimetokea kwa Ommy Dimpoz this time ni kwamba baada ya kutua nchini Marekani ameonekana akicomplicate sana kwenye swala zima la uvaaji. Pia kuna raia ambao walikuwa wakidai kwamba Louis alizokuwa amevaa ni feki kabisa, alafu yupo nchini Marekani, so hai make sense kabisa. Pia kwenye moja ya posti zake Mwana FA alipita na kukomenti hivi, ulienda na begi lako ukawa unaingia washroom, ukitoka umepiga nyingine au ilikuwaje? Sijaelewa. Ambapo Ommy Dimpoz ali reply comment ile kwa kuandika, tulia dawa ikuingie, hivi unadhani nimesahau posti zako za Mourinho bado ukaendelea na za mlima Kilimanjaro? So ni comment ambayo Ommy Dimpoz ali reply kwa Mwana FA baada ya Mwana FA kuona aelewi elewi mchizi toka amefika anabadilisha sana nguo, alafu nguo ambazo anabadilisha ni design moja ila rangi tofauti, imekaaje? So wana waliona kama ana complicate sana Ommy Dimpoz katika swala zima la uvaaji. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.